Hello.
Pastor Boniface Makanda, unaendeleaje Pastor?
Naam. Sijambo, nashukuru.
Hali yako?
Hali yangu ni shwari kabisa, Mungu ametusaidia.
E bwana, jana ulisema kwamba nachoma,
Naam.
sijakupigia hewani,
Aha.
watu wasome Biblia kwa utendeti.
Naam.
Ni jambo ambalo lilikushika sana Pastor.
Naam, ni jambo ambalo liniguza sana bwana. Naam, unajua unapochukua kuna mambo ambayo yanakaa katika lugha ya Kimombo tunasema yako spiritual, lakini hayako scriptural.
Naam. Naam.
Maanake ni kwamba yanakaa ni kama ni mambo ambayo ni sawa, lakini hivyo sivyo maandiko inavyosema. Hivyo basi wakawa wamesema, nikasikia watu wakiongea, oh, watu wasipeleke sadaka kanisani, watu wasipeleke fungu la kumi kanisani, fungu la kumi lipatiwe wazazi na kila kitu, ambapo kwa kweli ni jambo nzuri kusaidia wazazi, ni jambo nzuri kufanya mambo hayo yote, lakini tunapoangalia katika maandiko matakatifu, kila aina ya matoleo imepewa mwelekeo jinsi ambavyo inastahili kuwa na ni nani anastahili kuipokea.
Naam. Naam.
Ni kwa mfano, huwezi kuchukua matoleo ambayo imewekwa ni ya mayatima upeleke katika sehemu, labda tuseme upeleke katika ujenzi, wala uchukue matoleo mengine upeleke tofauti.
Naam. Naam.
Kwa hivyo yule ambaye alisema kwamba uchukue pesa mafungu la kumi upelekee wazazi alikosea, ni kwa sababu wazazi wako na sadaka yao inaitwa sadaka ya wazazi.
Naam. Kwa hivyo watu wasome Biblia.
Fungu la kumi, watu wasome Biblia ili waelewe Biblia in full, wasichukue mstari mmoja peke yake. Unajua, unapo misinterpret andiko ama sura ya Qur'ani, kitabu chochote kitakatifu, unapo misinterpret unaua uhai wa maandiko hayo.
Naam. E bwana Pastor, ikitengo kinaitwa hisi ya kusahau.
Naam, naam, naam. Naam, naam.
Tunapigia Mkenya atueleza ishu ambayo ishawahi kumtokea maishani ambayo hajawahi kuisahau.
Aha. Naam, naam, naam.
Leo shoka limekuangukia wewe Pastor Boniface Makanda. Ni nini ambacho huwezi sahau maishani?
Wow. Itabidi niseme nitoke hii.
Sema ikutoke.
Wakati mmoja nikakutana na wakili mmoja hapa mjini, unajua wakati bado tunaanza live, na huyu wakili akaniambia ako na shamba sehemu za Kitengela anauza, na akasema hili shamba anauza milioni 5 na ilikuwa ni eka 5.
Naam. Ehe.
Na nikamuuliza, na je, nikipata mtu ambaye anaweza nunua zaidi ya hapo, hizo pesa za juu utanipa ama itakuwaje?
Ehe.
Akaniambia za juu nitakupa na bado commission yako nitakupa.
Naam.
Mimi nikatengeneza vibandiko vya maandiko, matangazo, nikaweka kwa malls kadha wa kadha, nikapata mteja, tukaenda kule, akaangalia, akapenda, tukabageni.
Ehe.
Mteja akapungua. Niliambia mteja shamba ni milioni 8 ili angalau tupungue mpaka tufike kwa kitu pale, nibaki na kitu pale kwa wakili.
Naam.
Baada ya kumwambia hivyo, jamaa akakuja mpaka akafika milioni 7. Kwa hivyo nikajua kwa kila eka moja niko na shilingi milioni 2.
Naam.
Nikaongea na wakili aliyekuwa anauza, akaniambia chochote ambacho unapata mimi nitakupa. Nikamuuliza, je, tutaandikishana mahali? Akaniambia wewe ni rafiki yangu, tunajuana, na hivyo basi hata tuna haja ya kuandikishana.
Ukakubali.
Nikakubali.
Ehe.
Kisha baadaye siku ya kulipa ilikuwa siku ya Ijumaa, na wakati huo ulikuwa unaweza kuandika cheki ya pesa kiwango chochote cha pesa.
Ehe.
Sisi tukapeleka, wakaandika, wakamlipa pesa.
Naam. Ehe.
Nikamwambia wakili, sasa zangu nipe. Akaniambia kwa sababu hii ni law firm, haiwezekani pesa kuingia na kutoka, itabidi urudi Jumanne nikuandikie cheki yako, ni kwa sababu lazima pesa zipitie kwa accounting officer, vitabu zifanyiwe kazi, alafu nikupe zako
Ambao ulikuwa unatarajia milioni ngapi?
10.
Ehe.
Mwanangu, nikaenda nyumbani, saa hizo hata siambii mke wangu nini inaendelea, lakini usingizi hauji, chakula hakiingii, usingizi hauji, niko peke yangu kwa sitting room, mahesabu nawaza, napanga kila kitu, kila kitu nawaza.
Umetulia. Unawaza na kuwazua. Ehe.
Sasa nikawa nimepanga, hata kuna jamaa wa kuuza magari kule Mombasa, nimewapigia simu, nimewaambia Wednesday mimi niko hapo
Nateremka.
nateremka.
Sasa akawa ameniambia siku ya Jumanne nifike kwa ofisi saa 4 asubuhi. Mimi by saa 2 nilikuwa town na sijui nafanya nini mapema hiyo. Nazunguka zunguka tu karibu na eneo la ofisi yake. Kisha baadaye ilipofika saa 4 mimi nikaenda kwa ofisi. Kufika pale kwa mlango nikaona askari ananizuia. Nikamwambia bwana, mimi si naitwa Makanda, mimi nakujanga hapa kila wakati. Akasema sina ripoti ya kwamba unastahili uje huku. Kunaendeleaje tena? Nikashuka, nikateremka, nikatafuta, nikanunua kofia kwa street na miwani, nikakuja ni kama mtu ambaye si yule wa kawaida, nikaingia.
Naam.
Kuingia kufika kwa ofisi nikaambia wakili, nimekuja. Akaniuliza umekuja kufanya nini? Ile ripoti yangu, ripoti gani? Akasema kwanza wewe ni nani? Nikasema, boss, umesahau? Kakangu, nguvu ziliniishia, nikashikwa na tumbo joto, sijui niende kwa choo, sijui nitoke.
Bro akakuruka.
Akaniruka na akaniambia hanijui na sijafanya biashara yoyote na yeye na wala nisikanyage kwa ofisi yake.
Haki ya nani? Na alikuwa rafiki yako tu?
Alikuwa ni rafiki yangu ambaye nilikuwa nimekuwa introduced kwake na muumini fulani kanisani.
So mpaka leo hujaipata hiyo hela?
Mpaka wa leo sijaipata hela, ijapokuwa sasa naye Mungu naye aliamua kumweka chini. Ndugu akakuja akaisha, law firm yake ikaenda chini, watoto wakamwacha, magari akauza yote. Sasa miaka miwili imepita, amenitafuta kuomba msamaha, lakini bado nimemwambia kama ni Mungu anakushughulikia itabidi ushughulike na, lakini kile sisahau ni vile nilifeel baada ya kuambiwa sijafanya biashara yoyote na yeye na nisionekane kwa ofisi, na huko nimefanya hesabu zangu, nimeandika vitabu, kila kitu kwa kitabu. Kwa kweli siwezi sahau hii Nairobi. Hii Nairobi ni shule.
Kanairo. Shukran sana Pastor Boniface Makanda, na pole sana bwana.
Nairobi ni shule. Asante sana.
Mali njoo tukulipe na hii si ya kusahau.
Hii si ya kusahau.